Hapa tunaangalia matukio ya mechi waliocheza Yanga na Azam FC. Tazama vikosi hivyo.
Vikosi vyote viwili vimependeza, wamevalia jezi zao mpya za msimu huu, hakuna longolongo.
Namna hiyo, namna hiyo. Hapa ni wapi James Samuel?
Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini unaweza ukapaita Lupaso.
Namna hiyo, bila kupoteza muda, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Diagonal imepokelewa Shadrack Boka Isaka ndani kuna anacheza kwa kichwa na ukamata golikipa.
Twende kwenye tukio la pili.
Yuko na boli, amenyanyua mpira katika nafasi. Faisal!
Dakika ya 12 anafunga goli.
Zanzibar Finest
Anawafunga Yanga.
kwa mara nyingine tena ndani ya Benjamin Mkapa.
Namna hiyo, James Samuel, sauti ya mamlaka, eti huyu ni nani?
Tanzania finest, Fei Toto, Faisal Salum Abdallah.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la tatu.
Mudathir Yahya akabilisha mali katika nafasi. Prince Dube katika nafasi. Dube!
Kwa Mkapa ni kwa moto kweli kweli, wanafunga goli la kwanza.
Wananchi!
Dakika ya 18
Prince Dube anawarudisha tena kati wananchi.
James Samuel, sauti ya mamlaka, kwako studio.
Ilianza kama masiala, cutline pass ile ya Mudathir Yahya Abbas, mikimbio kwenye nafasi ya mwana mfalme.
Prince Dube anafunga goli la kwanza kwa Yanga. Twende katika tukio la nne.
Timu isipokuwa na mpira wanatakiwa kurudi na kutengeneza shape ya watu watano.
Makosa amefanya Stefan, unakwenda nje ya target. Almanusura
Azam FC wangefungwa cha pili. Twende kwenye tukio la tano.
na imemkuta Shadrack Boka Isaka. Shadrack Boka anaujaza ndani katika nafasi, unajiweka wenyewe.
Goli la pili kwa Yanga.
Wasipokufunga wao utajiweka mwenyewe.
Namna hiyo, namna ambavyo anakimbia Shadrack Boka.
Unaweza ukazani ni Usain Bolt. Shadrack Isaka ameiweka kwenye nafasi ndani ya sita.
Wape vitu baba.
Mlinzi wa kati anayekabia kushoto Yoro Diaby akaona usincheleweshe, akaigusa na stadi ile ikakaa kwenye net.
Hapo kwanza nicheke. Ha, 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 ha. Twende kwenye tukio la sita.
Stefan Aziz Ki kabilisha mali ile, Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anakataliwa.
Twende kwenye tukio la saba.
Ni kama wanataka kukata kiu. Oh.
Wanaandika bao la tatu wananchi.
Wanafunga Yanga.
Mabao ya kurujuani yanafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unaweza kusema hivyo, goli la tatu anafunga
Mr. MVP Stefan Kiaziz.
James Samuel, sauti ya mamlaka, kwako studio.
Ilianza kona ndogo, Fuentes Mendoza akamwibia, akamtingisha sehemu kama anapiga nani, akaiba kwenye eneo dogo. Ni mafundi tu ndio anaweza kufunga hapa.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la nane.
Mali katika njia inayoko ndani, Blanco anakataliwa katika nafasi, oh, anakataa Chikijara.
Twende kwenye tukio la tisa.
Mwaikenda Ronel Blanco, Blanco! Chikijara
Katika ubora wake, twende kwenye tukio la 10.
anampitishia Chama Clatous. Chama jicho la dhahabu analo Mzize.
Chuma cha nne Yanga wanafunga.
Yanga watazifanya timu nyingine ziseme hatuji.
Katika mechi zenu goli la nne anafunga.
Clement Mzize anawaambia wananchi furaha bado ilikuwa haijaisha.
Namna hiyo.
Nyota bora sana wamekutana. Mwamba Generation Z, jicho la mwamba wa Lusaka.
James Samuel, sauti ya mamlaka, kwako studio.
Mzize.
Alianza safari ye mwenyewe, akadrive akaiweka kwenye nafasi, through ball ambayo iliwekwa na Clatous Chota Chama,
Namna hiyo, pasi ambayo ameipiga Clatous Chota Chama,
pasi ya hela ile kwenye nafasi, perfect execution,
anafunga Clement Mzize.
ameiweka laini katikati ya miguu ya Mohamed Mustafa. Djigui Diarra anasindikiza na kiss kwenye lenzi.
Namna hiyo, na dakika 90 zimekwisha.
Young Africans ni machampion. Yanga ni bingwa wa ngao ya jamii 2024.
Hiyo imeenda. Eti msemaji wa Azam unazungumziaje kwa kufungwa na Yanga?
Kiuhalisia ni kwamba mechi imeisha 1-1 kwa sababu wakati tukiwa tunacheza kama sisi wametufunga goli moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili.
Bas, na wewe msemaji wa Simba unazungumziaje Simba kwa kuwa mshindi wa tatu?